Ndo mambo yaishe hivyo.
Ya pesa, unahitaji pesa ya operation ama ni nini haswa ilifanya ukasema unataka kuongea na sisi?
Okay, venye nilikuwa nataka kukuambia, nilikuwa nataka kusema tu ukweli kuliko nikae nikifungilia kitu na unaona venye kunaendelea kwa sahii. Nikaamua ni vizuri nikuje niseme ukweli, ndo mambo yaishe hivyo, at least ndo arudi nyumbani, unaona?
Na kabla tuende mbali, the last time we were here, ile wakati tulikuwa hapa, ulijaribu kuonyeshana vile uko na mapenzi kwa babako. What are you feeling? Do you still have the love that you had for your father? Unampenda babako?
Okay. Unajua babangu ni alikosa juu kutoka nilikuwa mdogo, yeye ni yani alinifunza mambo mingi hiyo ya mapenzi nilikuwa mdogo. Sasa ile nikikuwa, unaona, alikuwa anaendelea kuwa ananifunza mambo zingine. So for now mambo na mapenzi imeanza kupunguza. So sahii hatuko nini close sana na yeye. So vile nilikuwa nimekuja kukuambia ni that yaani huyo mtoto mwenye nilisema ni wake, mtoto si wa babangu.
Mtoto ni wa nani? Na Mary, kutoka ile wakati tumekuwa hapa tukifuata, tulikuja hapa tukafuata watu, tukajaribu kufanya follow ups nini nini, na ukatulia ukisema kwamba mtoto ni wa babako. Mtoto ni wa nani?
Okay.
Na kwa nini ukaamua kujitokeza kusema hizi maneno?
Mtoto nilikuwa na boyfriend. Mtoto ni wa huyo kijana mwenye tunakaanga na yeye sahi. So ilikuwa unaona hiyo kijana sasa tukimeet ndio hiyo mambo ikatendeka. Hakuanga na ile nini ya kujiweza, alafu wazazi wake hawakuwa wanataka aende sana akutane sana na watoto wasichana, unaona? So ilibidi tufanye deal. So juu nilimwambia kuna venye okay, huyo boyfriend yangu sikumficha. Nilimwambia huyu babangu kuna vyenye ananiambia na hizi mambo ananiambia ni mambo na mapenzi. So nikamwambia juu
Asante sana.
juu kwa sahii unaona vyenye wazazi wako wanakuambia, alafu sahii hujiwezi, hauna anything. So ilifanya niende nikaambia dad, juu si unaona vile nikikuwa mdogo alikuwa ananifunza mambo zingine, mara ananipeleka kwa kitanda, mara ananifanyia hivi. So nilikuwa najua hiyo. So juu before tulikuwa tushalala na yeye. So ilinibidi nimwambie huyo mtoto ni wake, ndio achukue majukumu yote, nafanyia mtoto chenye mi nataka, at least mtoto asifanye nini, asikuwe na shida. So nikamwambia ni wake, ndo at least amsaidie, unaona? So mtoto si wake. That why maybe anasema hatakuja juu anaona aibu ile mom, maybe anaona kama mama azina anamfikiria vibaya juu ya venye alifanyia mtoto wake, unaona? So mtoto si wake.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiongea, mostly we have Ruben Mboche 3723, hiyo ni account ya mtu. This girl is supposed to be in jail. Huyo ni mtu aliandika hivyo. Alafu kuna mwingine anasema Mwangi Lilian, huyo angekuwa my sis saizi tu tunavyoongea angekuwa 6 feet down. Hii ni shetani ya msichana aki. Hao ni watu. This is the beginning of a rotten generation. Samaritan, you are one angel sent by God. Watu wamekuwa wakiongea mambo mabaya kukuhusu. Oh, do you feel like hili jambo ambalo umekuwa ukifanya na babako ni kitu ambayo una feel ni kitu do you feel like it's a spiritual thing kulingana na wewe? Una feel ni kama watu wamekuwa wakisema kwamba ni shetani alikuingia. Do you believe so?
Okay.
Venye ningekwambia Samaritan, hii mambo yote na hii mambo yote yenye nafanya niambiwe sijui ni yote ilitokana na my dad. Juu ni yeye alinifunza hiyo mambo yote. So mi hadi sikuwa najua. So time yenye nilienda nikikua ndo nilienda nikijielewa. Although hadi mi nikifanya hiyo kitu sikuwa na azin, sikuwa na ile tamaa na sikuwa napenda, lakini nilikuwa nafanya juu sasa amenifunza, ni yako karibu, unaona. Sasa ilikuwa inanibidi tu nifanye. Yeah.
Na umesema ya kwamba ulikuwa na kijana ambaye ulijipata
Mimba yake.
ukiwa na mimba yake. Kwa nini ukaingia ukasema mimba ni ya baba yako? Kwa nini your own father? Kwa nini ungetuambia kwamba mimba ni ya huyo baba, huyo kijana? Kwa nini?
Okay, ningesema mimba ni hiyo kijana, unaona hadi dad ama dad angechukua hiyo jukumu ya kunifukuza kwa nyumba, unaona. Sasa amenifukuza na alikuwa ananifanyia mambo ya unyama. Sasa hiyo ingekuwa singefeel poa. Azini sasa ilinibidi mimi nichore kimimi. Niseme mimba ni yake. Juu ni yeye alifanyanga hizo vituko zote zikatokea.
Na between your dad na huyo kijana, ni nani ambaye ulikuwa unapenda sana?
Okay. Mi nilikuwa napenda boyfriend yangu. Alafu na dad, unaona ungemchukia juu ni babako anakufanyia kila kitu. Still ndiye nilikuwa nampenda.
Wote wawili ulikuwa unawapenda. Unajua nasema hivyo kulingana naenda nikisomanga message za watu venye watu wamekuwa wakiongea, watu wakisema wakati umekutana hapa, ulionekana kuwa mkali hadi unaambia baba yako vile unampenda. Saizi umekuja ukasema ya kwamba mtoto ni wa kijana mwingine, si wa baba yako. Are you doing this because umejua ni ukweli, unajaribu kufichilia na ni kweli mimba ni ya babako, ama ni kufichilia tu unafichilia, ama huu ndio ukweli?
Okay.
Ama ni mama pengine amekutuma akakwambia kuja waambia watu hii hivi na hivi na hivi? Ni mamako, mama pengine alikwambia?
And hiyo story mama bado hajajua. Unaona? Alafu hiyo kitu yote nakwambia, bado dad bado hatuna uhusiano na yeye. Yeah.
So wewe na your dad hamna uhusiano, unamaanisha nini? Hamuongei ama?
Okay, kuongea tunaongea na kunifanyia kila kitu, kusaidia mtoto anamsaidia. Yeah. Lakini mambo zingine hapana. Kuna kitu inaendelea hapo kwa sai. Juu unaona vitu, si unaona vitu mingi zimetokea, mara mnasikia kona mabibi. Kama hii story yenye si nilikuwa nimekuambia atani exchange nini hiyo title deed, I exchange iwe jina langu, unaona. Sasa unasikia hiyo title deed alikuja akachukua akapelekea nani, mwanamke mwingine, unaona. So kumaanisha ndiye sasa kuna kitu inaendelea hapo na kuna kitu alikuwa anifanyie kitu ya unyama. So ndio maana nikaamua at least wacha nikuje niseme ukweli, ndio at least niwe free. Juu hadi ukitembea unaona unatembea peke yako, marafiki zako wanakuepa. Yaani hakuna mtu mwenye hadi mwenye anakuongelesha anakuongelesha rude. So nikaamua wacha tu niseme ukweli.
Na hivi sasa boyfriend yako ambaye unasema ndio baba mtoto, nauliza kulingana na zile comments ambazo nimeona watu wakiuliza, boyfriend yako anasema nini kuhusu vile ambavyo ulisema mimba ni ya baba yako?
Okay. Boyfriend yangu juu nilikuwa nimemueleza na juu tulikuwa tumeongea hapo nyuma kidogo juu ya some issues kidogo kidogo. Si nimekwambia hiyo time hakuanga na ile uwezo. Saa hii yeye sasa anajua. So maybe kwanza ni yeye aliniambia ni vizuri nikuje niseme ukweli. Niseme ukweli. Yeah.
Mamako kidogo kabla tujaenda mbali, mamako uliniambia kwamba mamako alikupeleka, mlienda na yeye kanisani. Mlikuwa mmeenda kanisani kufanya nini? Mlikuwa mmeenda kufanya nini? Sababu uliniambia mpaka ulipelekwa kanisani. What was the purpose ya kupelekwa kanisani?
Okay, mamangu kunipeleka kanisani, lazima sasa ilifika pahali akaona ni kama nimeanza kuingiwa na mashetani.
So ilinibidi anipeleke kwa maombi at least aone kama nitafanya nini, nitabadilika. That's why alinipeleka kwa kanisa, akaeleza father, then nikaombewa. Yeah.
So wewe umekuwa maombi already, unafeel ya kwamba after kuombewa saizi umemaliza siku ngapi kutoka uende kanisani?
Okay, after kuombewa every Sunday naendanga. Sahii nimemaliza kama wiki 2. Yeah.
Ukienda kanisani.
Eh.
Na hivi sasa tunavyoongea, because kuna wakati nikupigia na nikakwambia kwamba nataka kukuona, bado you are not talking so nice right now. You seem to be a changed person, mtu ambaye ako focused, hadi unakuja kusema unajaribu kureveal ukweli. Should we believe your words ama bado tuende kuamini ya kwamba mtoto ni wa babako?
For sahii na believe in my words. Unaona? Na venye nilifunzwa na venye nilielezwa, kwa sahii na naamini maneno yenye nasema na chenye nasema kila kitu ni cha ukweli. Hakuna kitu ya uongo nasema hapo. Ama hatujaongea na mama, hajaniambia nikuje niseme everything ndio mambo ziishe. So ni mimi nikajitolea ndio nikakupigia at least nikuje nikwambie ukweli. Yeah.
So Mary, mimi siwezi kujudge. I can't judge you. Mi nimekuuliza maswali kulingana na venye watu wamekuwa wakiuliza pia. Kuna wengi ambao hawana. David Kimani, thank you very much. We appreciate comment yako. A lesson to you mama out there. Okay, kulingana na hii mambo yote, kuna mtu ambaye anapitia mambo kama yako, maybe anatongozwa na babake, amejipata katika njia kama hiyo yako, unaweza taka kumwambia nini mama?
Okay. Kwa sa inakuanga ngumu sana kujitoa juu kila time nakutana ya kwanza tuseme ya mama anafanyanga kazi ya kutoka mara hakujangi home. Sasa si unaonanga inakuanga very hard. Naweza sema at least mtu ang'ang'ane, at least aombe na asiwe sana karibu na babake. Ile ya ati kukaribiana kuna vitu zingine hupaswi kushare na babako,
Kama nini?
Kama zingine za mapenzi, unaona. Juu kuna vile unaweza mwambia alafu upate umejikuta kwake, unaona. So hapo zingine mnapaswa kuongea mkiwa babako na mamako wakiwa karibu, lakini si wewe uende uone babako separate kama mamako hayuko ama kama mko wawili. Yeah.
And who do you blame right now? Ni nani una blame kutoka kwa hii mambo yote?
Okay, kwa hii mambo yote na blame my dad. Juu hii kitu yote ni yeye alifanya ika happen. Juu ingekuwa si yeye, hii kitu yote inge happen. Unaona? Alafu kama juu alikuanga my dad, kwanza yeye ndiye angekuwa ananifunza vitu zingine, kunipea mwelekeo, at least kuniongelesha, unaona? Sasa yeye hakufanya hiyo kitu. Yeye alichukua advantage ya mimi kufanya hiyo mambo yote yenye angekuwa ananipea guidance, unaona? Yeah.
I think Mary, kitu ningependa kupata ni namba ya that.